Usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku mzuri kwa niseme industry ya entertainment kwa watu weusi. Black Entertainment Awards zilifanyika, BET Awards zilifanyika, and of course kwa Tanzania pia tulikuwa tunawakilishwa vizuri na Abigail Chams au Abby Chams kama wengi walivyomzoea. Of course ilikuwa ni nzuri sana, zilifanyika nchini Marekani na watu walioshinda walishinda tuzo zao. Na ulikuwa ni usiku mzuri sana kwa Kendrick Lamar, ulikuwa usiku mzuri kwa Blue Ivy, mtoto wa Jay-Z na Beyonce, lakini pia kwa mtu kama Denzel Washington na wengine wote ambao walishinda tuzo kina SZA na wote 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 wote. Ulikuwa ni usiku mzuri sana, lakini kibaya ni kwamba, japo sio kibaya sana kwa sababu hata kushiriki ni jambo kubwa, msanii wetu Abigail Chams ameshiriki kwenye kuwania tuzo hizo, japo hajashinda, lakini we thank God kwa sababu ametuwakilisha vizuri sana. Tuzo zilifanyika siku ya jana ambapo Kevin Hart, huyu ni mchekeshaji wa nchini Marekani, ndo alikuwa na host tuzo hizi. Sasa mimi nimekuja na listi ya washindi wote wa tuzo za BET siku ya jana, nikasema nije nikusomee, lakini nikupe hints za vitu tofauti tofauti ambavyo vilitokea pale kwenye sherehe zile za ugawaji wa tuzo hizo za BET. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry, ndio mimi ni Binto Jerry, niko hapa na Silent Ocean, bila kuwasahau Jizo Sound. Tuko nao hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa na vile ambavyo tumepanga. Karibu sana na nikukumbushe tu kwamba the BET Awards 2025 zilifanyika jana na jana ilipewa jina la Culture's Biggest Night, na hii ni kutokana na watu weusi wanawasherehekea watu weusi, unaelewa. Na kama nilivyokuambia zilikuwa hosted by Kevin Hart na iliwaleta mastaa tofauti tofauti wa muziki, wa filamu, bila kusahau TV shows pamoja na michezo, wakiwa wanasherehekea vipaji vyao kwa ukubwa kabisa. Na ilikuwa ni iconic moment ambapo usiku ule ulikuwa na washindi wengi ambao walishinda tuzo zao kubwa kama Album of the Year, kulikuwa na Best Male Hip Hop Artist, Video of the Year, Best Collaboration na nyingine nyingi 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 sana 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 ambazo zilitoa washindi. Sasa washindi walikuwa ni wengi sana. Kwenye R&B side, SZA alichukua tuzo kupitia Best Female R&B or Pop Artist, lakini pia Chris Brown pia alichukua Best Male R&B and or Pop Artist, lakini pia Future and Metro Boomin walichukua Best Group na wengine wengi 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 sana. Lakini tuzo ya heshima ilienda kwa Denzel Washington ambapo yeye pia aliondoka na tuzo ya Best Actor na Best Movie. Of course hapa nina listi ya washindi wote wa tuzo za jana za BET, full list of winners BET Awards 2025, ambapo kipengele cha Best Female R&B au Pop Artist alichukua SZA, ambapo Best Male R&B, Best Female alichukua SZA, Best Male R&B or Pop Artist alichukua Chris Brown, Best Group alichukua Future na Metro Boomin. Best Collaboration alichukua Kendrick Lamar kupitia ngoma yake ya Luther akiwa amemshirikisha SZA, lakini pia Best Male Hip Hop Artist alichukua Kendrick Lamar pia. Best Female Hip Hop Artist alichukua Doechii, yule wa Anxiety, Someone is Watching Me. Video of the Year alichukua Kendrick Lamar, Not Like Us, and ilibidi achukue, right? Video Director of the Year alichukua Dave Free and Kendrick Lamar. Dave Free ndo alohusika kwenye video ya Kendrick Lamar ya Not Like Us. Lakini pia Best New Artist alichukua Leon Thomas. Alafu Album of the Year alichukua GNX, Kendrick Lamar, and Dr. Bobby alichukua, I mean, Kendrick Lamar alichukua hiyo album ya Album of the Year, actually ilikuwa Dr. Bobby Jones Best Gospel Inspiration Awards ilienda kwa Rain Down on Me, Glorilla featuring Kirk Franklin na Maverick City Music. Album of the Year ilienda kwa Kendrick Lamar na album yake ya GNX. Alafu Dr. Bobby Jones Best Gospel Inspiration Awards ilienda kwa Rain Down on Me, Glorilla featuring Kirk Franklin, Maverick City Music. Best Actress ilienda kwa Cynthia Elviro. Okay, Erivo. Best Actor ilienda kwa Denzel Washington. Alafu Best Movie Luther Never Too Much. Alafu Young Star Awards ilienda kwa mtoto wa Jay-Z na Beyonce anaitwa Blue Ivy Carter. Sportswoman of the Year ilienda kwa Angel Reese, huyu ni basketballer. Alafu kuna Sportsman of the Year ilienda kwa Jalen Hurts, footballer huyu. BET Her Awards ilienda kwa Heart of a Woman, ilienda kwa Summer Walker. Aha, alafu hii ilikuwa ni BET Awards za 25. Of course, I mean, ilikuwa ni anniversary ya miaka 25 ya BET, lakini pia kwa network ni mwaka 45 kama culture institution, ambapo mwaka huu wameonyesha vitu vingi sana. Ilikuwa ni reflection ya legacy, elevation na limitless future of black excellence. Unajua wanasherehekea au tunasherehekea ublack wa kwetu. Haikuwa bahati yetu kwa upande wa Tanzania kutokana na kwamba msanii wetu ambaye ni Abigail Chams hakushinda tuzo, lakini ni kubwa sana hii. Amekosa tuzo ya BET kwenye kipengele cha msanii mpya wa kimataifa baada ya kutangazwa kuwa Julia Costa kutoka Brazil ndiyo mshindi wa mwaka huu, lakini pia Abigail ametuwakilisha vizuri sana. Yeye aliwasili nchini Marekani pale Los Angeles na meneja wake Seven Mosha pamoja na meneja wake ambaye ni dada yake Gabrielle Chams, ambapo walihamasisha sana mashabiki kupiga kura na nini kupitia likes na comments mitandaoni, lakini alionekana, unajua, alistep kwenye red carpet akiwa mwenye confidence na nini, lakini licha ya kushindwa, hatua aliyofikia Abigail ni mafanikio makubwa sana kama anavyokuambia kwenye muziki wa Tanzania, na wengine wanaamini ni mwanzo wa safari yake ya kimataifa. And of course darling, hii si tuzo ya kwanza Mtanzania, si BET ya kwanza Mtanzania kuingia. Unakumbuka Raymond sijui ni 2015 aliingia na kushinda kabisa. So ni nzuri, inatupa mwanga mzuri, lakini pia tuzidi kuombeana kwa sababu yajayo yanafurahisha na sisi tuko tayari kabisa kuyapokea kwa mikono miwili kutokana na kwamba we love music, we love our industry, we love our artists, so we're here for changes. Oh yeah. Una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now.